Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukihadhuru kwa mara nyingine hapa ni Mwanya hapa wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, walilahi alhamdu. Tukiwa hapa katika ziara maalum ya maeneo haya ya Mwanya, walilahi alhamdu, kutaka kujua kazi ambazo zinaendelea hapa kwa ndugu yetu Ustadhi Taha ambaye tutapata maelezo mengi kuhusiana na mji huu na kuhusiana na hili jengo ambalo tunaliona hapa ni jengo la msikiti. Karibu sana Alhabibi, kwanza jitambulishe majina yako matatu, alafu moja kwa moja utatuambia mawili matatu ambayo yanaendelea katika kazi zako za dini.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Taha Shaaban Abubakar, ni mkazi wa maeneo haya na ni mwalimu wa madarasa hili. Tembelea na wageni wetu hawa, wageni muhimu, wageni wa kheri, Babu Salam. Kwa mara ya kwanza leo tunao hapa, tumefurahi sana, tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi yao.
Mashaallah. Amin, amin, amin.
Lakini nikieleza kwa ufupi historia ya dini katika mji wetu wa Mwanya, hapa kuna historia ndefu, lakini nitaeleza kwa ufupi.
Naam.
Mimi ni kijana wa kwanza niliopata taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa ndio niliofungua mlango wa watu kwenda kusoma dini maeneo mengine.
Mashaallah, mashaallah.
Kisha baada ya hapo wameendelea kufuata wenzangu. Lakini kwa historia ya kwetu hapa ilikuwa inafika wakati watu wanaenda msikitini wanakosa hata mtu wa kuwasalisha.
Allahu akbar.
Ijumaa kama hii leo wanaweza kukosa hata mkhutubu. Sasa imekwenda ila hali, mimi katika kutoka kwangu lile jambo likawa linani naliwaza kila wakati hali ya kwetu, mbona pahali pengine kuko tofauti. Basi baada ya muda katika haraka zangu zile za kusoma kiasi nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, niliweka nia ya kurudi hapa kwetu.
Naam.
Nimerudi hapa tukaanza harakati za kusomesha kwa kiasi tulichojaliwa, lakini kukawa kuna hali ngumu sana. Na wakati huo hapa pakitambulika ni sehemu ambazo watu wanakuja tu kulima na kuondoka.
Okay.
Kwa hiyo hata wakipatikana wale wasomi watakaa muda mchache kisha wataondoka, watatuacha sisi na hali zetu. Tukamwomba Mwenyezi Mungu atupe eneo letu. Tukatafuta hili eneo, mimi na wanafunzi wangu tukafanya kazi ya kulima vibarua kupata hela kununua eneo hili la madarasa. Tukanunua eneo lenye wastani wa eka 5. Tuliponunua ile eneo la wastani wa eka 5, ndipo tukaanza harakati za ujenzi wa madarasa ambayo tutaiona hapa, ambayo kwamba ndio madarasa yetu tulikuwa tumeanzia baada ya kuhamahama.
Okay. Ndio.
Madarasa iko hapa mbele. Tukaanza harakati za ujenzi wa madarasa ambayo kwa sasa tukaendelea, tumejenga kama vyumba viwili kama namna mnavyoiona kwa nguvu yetu. Basi tukaendelea kusomea hapa.
Okay. Okay.
Ikiwa wakati huo sasa tumeenda na hiyo hali, baada ya muda Mwenyezi Mungu akaamua kuwatoa watu sehemu nyingine, pia wao wanakuja katika kijiji chetu hiki cha Mwanya, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu ni mwanya wa kheri.
Okay. Mashaallah.
Basi wakaingia vijana wengine, baadhi yao akiwa vijana wa kwanza walikuwa wamekuja ni mmoja alitokea Waida alikiitwa Yasini, sasa yuko Dar es Salaam na baadhi ya masomo hapa, na mwingine anaitwa Fenyo hapa Njoro na yuko Dar es Salaam.
Okay.
Walipokuja wale vijana kwa nia ya kujiunga wasome hapa, tukafikiri tukasema basi tuanzisha kaji sehemu kwa kulala wanafunzi. Ndipo tulipoanza harakati ya sehemu ya kulala wanafunzi ambao kwamba ni kama namna mtakavyoona katika nyumba hii huku, ndipo wanafunzi wakaanza kulala hawa wawili, wakaungana na baadhi ya vijana wengine wa hapa kwetu.
Okay.
Wakati huo hapa palikuwa ni kama porini, ni porini huku namna mazingira kwa wakati huo ni porini porini, lakini tukasema huku ndio kutatufaa kwa lala hasa tukapata utulivu.
Porini. Okay.
Basi wakaanza kulala hapa, lakini kama pori ikawa inalazimika mimi nije kuanzia hata saa 8 za usiku ili kuja kukaa nao na kuwaliwaza wale usije wakaondoka ule usiku, pakiwa na nyoka humu na vitu vingi.
Allah Allah Allah.
Alhamdulillah, tumeendelea na hiyo hali. Baadaye wakaongezeka vijana wengine kutoka pahali pengine, wakaja wengine kutoka Mwilanje, wengine wakatoka na pahali pengine, wengine wako hapa sasa hivi kutoka Handeni.
Ndio.
Basi tukawa tunao, tukaendelea na hii hali. Mwisho tukaona kutokana na hali zetu hizi sasa kuna haja tuasisi msikiti, na ndio msikiti inshallah utakuwa msikiti mkubwa katika mji wetu. Ndio tukaasisi lile jengo la msikiti ambalo mna
Okay.
haya ndio wanalala wanafunzi.
Kutokana na hali zetu, na inshallah tuko katika harakati, mtuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuyabadilisha. Na hizi mnaona hizi ni mbaazi ambazo kwamba tumelima katika eneo ambalo tumeliongeza.
Okay.
Mwaka huu tumeongeza eneo kama eka 5, kwa hiyo eneo hili letu la madarasa ni eka 10.
Mashaallah.
Kutokana na hali ya maisha ya wanafunzi huko kijijini, na kwa asilimia nyingi wanafunzi wanajipikia wenyewe na hali inakuwa ngumu, tukalazimika kwenye ile eneo kwanza tulime mihogo.
Okay.
Ambayo hii mnaiona sasa hapa, mihogo hii ndio inatumika wakati fulani kama chakula cha wanafunzi. Tunaendelea hali na tulimelima lima baadhi ya maeneo ndio tunaweza kuendesha hizi harakati zetu.
Okay.
Alhamdulillah. Kutoka kuanza kwa hii madarasa hadi leo wameendelea kuja watu wengi.
Mashaallah.
Lakini sio sisi tunawaleta, hatuna nguvu. Ni jambo lenyewe, na kwa nadhari yao Mwenyezi Mungu ndiye anajua wanaona nini. Wakaendelea kutufikia wageni mbalimbali. Karibuni tulikuwa na Said Jafari, ameshaondoka, na kaja tena Said Abul Hasani, na leo tunataraji kumpokea Alhabib Said Ahmad Mansab kutoka Lamu.
Mashaallah.
Kwa baraka ya dua zao ndio haya mambo yanaenda. Mimi kifupi, hali ya Mwanya ilikuwa ni hiyo. Sasa kutoka madarasa hii imewepo hadi sasa hivi alhamdulillah, tunashukuru. Ndio hii madarasa, wakati mwingine wanafunzi wa hapo wanatoka wanaenda kusomesha maeneo mengine, na mji wetu nini na tatizo lilikuwa hakuna hata mhutubu, hakuna msemi. Sasa hivi limeisha. Tunaendelea na watu pahali pengine wanakuja kuchukua walimu hapa.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukusikiliza hapa. Hii ni historia ya Mwanya, namna dini ilivyoanza na mikakati ya kuanza kueneza dini katika maeneo haya, tukiwa na mwenyeji wetu hapa Sheikh Twaha. Namna maelezo aliyotupa hapa, yeye ni moja katika vijana wa mwanzo walioweza kusoma dini, yani maana yake baada ya kusoma akawa ni mtu wa mwanzo kutoka kuhama katika mji wake kwenda katika mji mwingine kwenda kupata taaluma ya dini, na baada ya kufanikiwa kile ambacho alichoruzukiwa ndipo aliporejea katika mji wake wa Mwanya na kuweka misingi maalumu ili watu waweze kupata taaluma. Na hapa ni Mwanya, na hapa ni katika kituo chake ambacho mashallah unaona na hawa vijana wote ambao ni vijana ambao waliotoka sehemu mbalimbali, na haya ndio mazingira yao. Ndugu zangu, popote ulipo, mahala popote unapoiona video hii, basi utambue kheri na kuhusu ndugu yangu. Bila mashaka mambo yetu yanakwenda sawa. Na hapa ni Mwanya kama tulivyosema. Sheikh Twaha, labda tukuulize kidogo, tangu umeanzisha madrasa yako, kuweka harakati zako, chuo chako kina miaka mingapi?
Chuo changu hiki toka tumekianza hivi sasa hivi kina mwaka 14.
Mwaka 14.
Mwaka 14.
Na eneo ulilopata manake una takriban eka 10 ambazo hizi za madarasa yako manake.
Za madarasa eka 10.
Ehe. Na unawaambia nini watazamaji wa Babu Salaam Online TV wakiwa sasa sisi kama wawakilishi wao tumekuja katika maeneo haya kwa ajili ya kukusikiliza, nini la kuwaambia watu wa kheri ambao mahala popote duniani wanakutazama, lipi wafanye kuhusiana na kuunga mkono kile ambacho unachokifanya katika mji wako wa Mwanya, na hasa wapenzi ambao wakazi wa mji wa hapa ambao waliozao hapa wako nje ya hapa, nini la kuambia Alhabib?
La kwanza ni kuwashukuru kwanza Babu Salami kwa kule kufika kwao.
Marhaba.
Lakini jambo jingine la pili, kwa wale ambao wataweza kuona hizi taarifa zetu, wajue mwanya kuna mwanya wa kuingiza kheri zao.
Marhaba.
Tunahitaji michango yao. Tunahitaji mabati kwa ajili ya msikiti. Tunahitaji mabweni ya jengo mazuri kwa ajili ya nani ya vijana kulala.
Naam.
Tunahitaji kisima cha maji.
Marhaba.
Sisi nguvu yetu ni hii kidogo, kutafuta tu maeneo kidogo, tukalima kidogo, tukafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na nguvu yetu, lakini mambo mengi bado yanahitajika.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza, tuna malengo mengi. Jambo la kwanza ni nguvu zao.
Marhaba.
Tunawaomba wajue kuna mwanya wa kuingilia hapa, kuleta kheri zao, kisha wakapata thawabu.
Mashallah.
Ni na wale ambao tunashirikiana nao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwadumisha katika kheri wanazofanya, Na wale ambao bado hawajapata hizi taarifa, tunaamini insha Allah kwa hii taarifa tunawakaribisha muda wowote na wakati wowote, hili jambo ni letu kwa pamoja.
Amen. Mashallah. Mashallah.
Karibuni sana.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tunapoendelea kuendelea na kujua undani wake, kazi zake ndugu yetu Sheikh Twaha ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie mahala popote ulipo ndugu yangu mtazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hakika jambo hili litakugusa, naamini utaliunga mkono kwa namna moja ama namna nyingine. Twende katika kipengele cha pili, kutazama nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ndugu yangu ndugu yetu Ustadh Twaha ambayo anaiandikia, ndipo ambapo msikiti ambao ukikamilika ndio utakao msikiti mkubwa kujengwa katika ardhi hii Na katika mji huu wa Mwanya. Twende moja kwa moja tufuatiliane ili tuweze kutambua kheri zinazoendelea. Una mfadhili yoyote ambaye anaendesha majambo haya?
Hapana.
Naam.
Hatuna mfadhili yoyote. Mfadhili ni nguvu zetu tu zile tunazohangaika nazo.
Mashaallah.
Kama namna tulivyoeleza kwa ufupi, tunalo eneo letu tu hapa, na ile tunalimalima na baadhi ya maeneo na watu kidogo wale ambao tunaweza kuwaambia basi wakatuunga kwa tofali, kwa nondo, kwa mbao, kwa nini.
Ndio. Ndio.
Ndio hatua hii ambayo kwamba tumefikia nikia kwa njia kama hili, lakini hatuna mfadhili yoyote ambaye kwamba yeye ndio anatufanyia jambo hili.
Mashaallah.
Kwa hiyo kwa yoyote yule pahali popote duniani tunamkaribisha.
Ndio.
La kwangu kwa ufupi sana la kuambia, hii ni kheri.
Naam.
Kheri haina kabila.
Naam.
Kheri haina nchi.
Mashaallah.
Kheri haina mkoa.
Marhaba.
Kwenye jambo hili hatuna mpaka na mtu yoyote.
Mashaallah.
Kwa hiyo yoyote yule tunamkaribisha ambaye ataona jambo hili, tunamkaribisha aje apate thawabu. Thawabu ziko hapa.
Mashaallah.
Tunamkaribisha mtu yoyote kwenye jambo hili, tunaomba ushirikiano wenu.
Mashaallah. Kuna watu ambao watakayetazama video hii popote walipo duniani, maana yake wanakuona mubashara, watahitaji kujua, kwa sababu tunaona kwamba mbao zimepigwa, labda kujua baadhi ya majambo ambayo yaliyobakia, kunahitajika bati ngapi, nani na nini na nini ambacho ili waweze kufanyia hili jambo inshallah.
Kwenye swala la bati kunahitajika bati 250.
Bati 250.
Bati 250. Lakini pia bado mambo mengine yote hapa, hakuna milango, hakuna madirisha, hakuna mambo ya plasta yote haya hakuna, na hakuna chochote tulichokuwa nacho.
Mambo ya plasta haya,
Tulichokimiliki kwa sasa hivi ni haya maneno tuliowaambieni kwamba haya tunawakaribisha kuna kheri.
Mashaallah.
Kwa na tuliamua kupiga mbao hivi, tukasema hii kazi yenyewe acha izungumze.
Ndio.
Lakini inshallah jana tumepokea taarifa ya mtu mmoja kwa ameleta bati mbili.
Mashaallah.
Kwa hiyo hili tu ndio tunalowaambia kwamba panahitajika bati, panahitajika sementi na milango na madirisha na mambo yote.
Na bati moja ni shilingi ngapi thamani yake?
Na bati moja kwa thamani za kwetu ni shilingi 25,000.
25,000. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukumsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa, Sheikh Twaha akitueleza namna ambavyo kheri hii inayofanyika hapa. Msikiti huu ndugu zangu hauna mfadhili, mfadhili mimi na wewe. Wako ambao wanaitamani kheri hii. Namba yako mawasiliano moja kwa moja naomba uitaje ili popote walipo waweze kuwasiliana na wewe moja kwa moja ili waweze na wao kufanya kheri yao inshallah.
Na bismillah, kwa namba yangu ambayo ndio mara nyingi nazo namba nyingi, lakini hii ndio mara nyingi ukinipigia unaweza kunipata.
Naam. Mashaallah.
Ni namba ya Airtel 0688 45 35 77.
Mashaallah.
0688 45 35 77.
Na jina linakuja?
Na jina linakuja Twaha Abubakari.
Mashaallah.
Jina Twaha Abubakari. Karibuni sana, na hata si kweli tu, hata kunisalimia tu nitafurahi sana.
Mashaallah.
Umetokea mtu huko duniani pahali popote amepiga simu ya kunisalimia, nitafurahi.
Mashaallah.
Karibuni sana.
Mahala popote ulipo duniani unatakiwa kuungana nasi katika kheri hii. Ulikuwa pamoja nami ni ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam, na hapa ni Mwanya Kiteto, Manyara, Tanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.